Kama ndo kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kuelekea msimu wa 2025-26, klabu ya soka ya Azam FC imepanga kufanya umafia usioeleweka katika ligi yetu hii ya NBC Premier League. Azam wameamua kwenda na strategy ambayo itakuja kuwaumiza vilabu vikubwa Simba na Yanga na kujuta kabisa kuwafahamu Azam na kutamani bora Azam isingekuwa inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Azam wameamua kuja na mpango kazi wa kuchukua wale wakongwe wote waliowahi kuiongoza Simba na Yanga. Wanaamua kuwahitaji na kuwa viongozi wao waandamizi, hii ikipelekewa na hii kauli ya Simba waliokuja nayo ya ubaya ubwela. Basi Azam wameona ya kuwa wale wazee wa zamani ndio wenye uwezo wa kuwafikisha katika malengo yao, tageti yao kubwa ikiwa ni Aden Rage, na wameshaanza kufanya naye mazungumzo. Pia wanahitaji kumchukua mzee Mwina Mohamed Seif Kaduguda kwenda kukaa katika benchi lao la ufundi. Hivyo kuelekea msimu wa 2025-26 Azam watakuwa na benchi la ufundi lililosheheni wakongwe kutoka Simba na Yanga. Hii inatokana na kuona ya kuwa kuna baadhi ya viongozi huwa wanawafanyia hujuma na Azam kushindwa kupata matokeo mazuri kutokana na vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga. Ngoja tuone msimu utakapoanza, je, mbinu yao wanayohitaji itafanikiwa au wataendelea kugonga mwamba? Ila mimi binafsi naona huu mpango waliokuja nao ni zaidi ya ubaya ubwela. Ngoja tuone.